Magufuli jinsi gani ametekeleza sekta ya afya ndani ya dakika 5, humtendei haki. Nitoe mfano wa hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya. Amezungumza naibu spika. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, zamani hata huduma ndogo ndogo lazima uende Dar es Salaam, lakini leo tunasimama kifua mbele kwamba hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Mbeya sasa hivi wanafanya huduma mbalimbali za matibabu ya kibingwa ikiwemo upasuaji wa tundu dogo. Tayari wagonjwa 10 wanahudumiwa karibu kila mwezi. Lakini kuna watu wana matatizo ya figo. Zamani ukiwa na tatizo la figo na unatakiwa kusafisha damu lazima uende Dar es Salaam. Leo katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Mbeya chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Magufuli tumeongeza vitanda 4 hadi 10 na wagonjwa takriban 26 wanapata huduma hapa hapa Mbeya badala ya kwenda Dar es Salaam. Kwa watu waliokuwa na matatizo ya saratani, zamani kabla ya Magufuli lazima muende Dar es Salaam Ocean Road kwa ajili ya huduma ya dawa ya kutibu saratani kwa kutumia dawa tunaita chemotherapy. Leo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Magufuli ameweza ndani ya miaka 3 hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Mbeya inatoa huduma za dawa ya majimaji kwa wagonjwa wa saratani. Na Mheshimiwa Rais amenielekeza waziri, ndani ya miaka 2 kabla sijarudi kutafuta uongozi, tunataka kutoa huduma za mionzi hapa hapa Mbeya. Hakuna haja ya kwenda Dar es Salaam. Ameongea naibu spika kuhusu kifaa kwa ajili ya kupima picha tunaita CT scan. Tumekinunua zaidi ya shilingi bilioni 3. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kukuthibitishia na wanawake wote ambao mko hapa wa Mbeya na Songwe, Ruvuma, Katavi na Rukwa, tumeshaleta shilingi bilioni 2.5. Jengo lile linakamilika ndani ya mwezi wa kwanza tarehe 30. Hakuna kwenda Dar es Salaam au kwenda katika hospitali binafsi kupata huduma za picha za CT scan. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wakati Magufuli anaingia madarakani, ndugu zangu wanawake wa Mbeya ni mashahidi, watoto wa mama wajawazito na vichanga vyao walikuwa wanalala chini. Uongo kweli? Leo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ndani ya miaka 3 tumejenga jengo la wagonjwa watoto tu katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Na Mheshimiwa Rais ameona haitoshi, tunawajengea wanawake wa Mbeya, wanawake wa Katavi, wanawake wa Rukwa ghorofa 4 kwa ajili tu ya kina mama wajawazito na watoto. Hii ndiyo kazi ya Magufuli. Wanawake wa Mbeya, wanawake wa Songwe, wanawake wa Ruvuma, wanawake wa Njombe, hamjafanya makosa kumwamini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na mimi makamu mwenyekiti nimalize kwa kusema kwamba katika pia suala la watumishi, sekta ya afya ilikuwa na changamoto kubwa sana ya watumishi. Nafurahi kwamba tumeweza kupata kibali na tumeongeza katika miaka 3 watumishi wa afya zaidi ya 10,000, na kwa mkoa wa Mbeya mwaka huu tu tumeleta watumishi takriban 323. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalize jambo moja. Huduma za afya zinaambatana na watoa huduma wa afya wenye nidhamu na maadili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Makamu Mwenyekiti, viongozi mliokuwa hapa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Chini ya Magufuli watoa huduma za afya wengi wamebadilika. Wauguzi, madaktari sasa hivi wana maadili na wana nidhamu. Na sisi tumeenda mbali, tunawataka, tumewaelekeza watoa huduma za afya. Hata mwanamke anaenda kujifungua ahakikishe anajifungua kwa staha na heshima. Kitendo cha kuleta mwanamke mtoto duniani ni kitendo cha heshima, ni kitendo cha furaha na kitendo kikubwa. Makamu mwenyekiti, nimalize kwa sababu pia nasimamia sekta ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ameongea kuhusu mfuko wa maendeleo ya wanawake. Zamani ilikuwa mkurugenzi anaamua tu kutoa ile 5%. Sasa hivi ni suala la kisheria. Magufuli ameelekeza hela za mfuko wa maendeleo ya wanawake lazima zitolewe kisheria. Kwa hiyo wanawake wa Mbeya, wa Songwe, wa Katavi, ni suala la kujipanga, kuanzisha vikundi mbalimbali vya uzalishaji mali, lakini kubwa ni kuchukua pia vitambulisho vya wajasiriamali, kwa sababu hii ndio mkombozi wako wa kero Mbalimbali ambazo mwanamke mjasiriamali unaweza kuzipata unapofanya biashara zako. Nimalize makamu mwenyekiti kwa kusema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa upande wa sekta ya afya ameahidi na ametekeleza ilani ya uchaguzi kwa zaidi ya asilimia 95. Wanawake wa Tanzania tunayo kila sababu ya kumpongeza, kumshukuru na kumwombea heri Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hakika ametubeba na sisi tuendelee kumbeba, kwa sababu bila wanawake wa sisi, bila ya wanawake wa Tanzania hakuna maendeleo kwa Tanzania. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, maneno ni mengi, lakini naomba niishie hapa na nimalize kwa kusema haijawahi tokea ndani ya mwaka wa kwanza Mheshimiwa Magufuli amesambaza magodoro, vitanda na vitanda vya kujifungulia katika halmashauri zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawahi kusoma popote katika historia ya Tanzania hili likifanyika. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tutaendelea kuboresha changamoto mbili tatu, lakini yale ambayo yako kwenye ndani ya ilani Dr. John Pombe Magufuli ameyatekeleza. Magufuli ni mtu wa vitendo. Tutaendelea kutekeleza changamoto mbili tatu zilizobaki. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki.